Ya pili, manufacturers wengi wanatunza document, yaani wanatunza zile documents. Kwa hiyo ni rahisi kuwaamini na ni rahisi kuwaachia wakajisimamia. Na kutokana na hilo tulishirikiana na wenzetu wa TradeMark, nawashukuru sana, kutengeneza training ya kuweza kuwapa awareness ya hii scheme ambayo tumeiandaa ya AEO, ili muielewe na mpate interest ya kujiunga. Mimi naomba niwape tu mfano mmoja ili uweze kuwasaidia. Kama wewe sio AO operator, mizigo yako itakaguliwa. Na TRA akisema mzigo ukaguliwe, kitu cha kwanza kabisa, huu mzigo ukifika wakati wa kukagua inabidi upelekwe eneo la ukaguzi. Hapo tunaongelea dola 140. Just tu kupeleka sehemu ya ukaguzi ni dola 140 kwa terminal operator tunazozichaji. Akipeleka staff wake pale wakafungua container, dola 140 nyingine kwa container, imefika ngapi? 280. Na kwa uzoefu wetu, container likiwa target kukaguliwa linaweza likafika siku 5 mpaka na zaidi, tegemea na wewe umecomply na nini. Hiyo ina qualify dola 180 tena ya storage. Kwa hiyo tunaongelea dola 430. Sasa kuna manufacturer wengine hawaelewi hii scheme kwamba unapotengeneza declaration pale pale unapata release, hakuna ukaguzi, hakuna kupeleka eneo la ukaguzi, na kama umefanya clear declaration ina maana mzigo utashuka unaondoka. Naye hapa Bakhresa mzigo wake hata ukiwa kwenye meli tayari ana release mkononi, anasubiri ushuke kwa mzigo wa bulk alafu anatoa. Kwa hiyo nawaombeni muwe na interest na hiki kitu, kwa sababu inatusaidia sisi, lakini inakusaidia wewe. Sisi kwetu tuna changamoto, bado tuko nyuma sana kwenye ile eneo la uelewa, pande zote mbili, manufacturers na sisi tunaosimamia ile eneo. Na tumeshajiwekea target kwamba mwaka huu tufikishe AO 300. Big part of it itoke manufacturers, na itawapunguzia gharama sana. Zamani ilikuwa ni rahisi, unaweza ukanegotiate, lakini sasa hivi kuna wale private terminal operators ambao wana mifumo, ukichelewa system inadai automatic. Kwa hiyo lazima tujihakikishe ile speed imeongezeka. Na sio hapo tu, kuna mambo mengi sana, ziko benefits 19, natumaini wataalamu wamewaeleza. Nimeelezea hicho kipande. Kipande kingine labda kwa transporter, wale ambao kama una mfumo wa kusimamia na nini, tunaondoa hiyo device ya ECL. Device kwa mkataba ulioko na TRA moja tu ni dola 90. Unalipa kwa kila consignment. Hiyo unaiavoid kwa kuwa tu wewe tumekuamini kwamba wewe ni AO operator. Kwa hiyo unawaambia kwamba hii scheme sio ya TRA, ni ya kidunia na imefuata standard za dunia. Kwa Tanzania bado tuko nyuma sana, nchi nyingine wameshafika mpaka AO 400 hapa hapa East Africa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kushirikiana ili tuweze kuwa na scheme. Sisi tuna faida moja, mbili kubwa. Kwanza, tumeshaanza kuwaunganisha government agencies wengine. Pale kuna focal person, tuna training nao, tuna criteria za pamoja kwamba si TRA tu wanaoelewa hii concept ya OMD, bali na hizi taasisi nyingine za serikali. Kwa hiyo tulichofanya, tuliwaita wakuu wa taasisi, tukawaelimisha hii concept, then wakatuchagulia focal person, tukawa train wawe trainer of trainers, then wasambaze hii knowledge. Tukuishia hapo, tukatengeneza mfumo wa AEO ambao safi kabisa utakusaidia wewe kuapply, utakusaidia wewe kupima benefits unazozipata, kuangalia clearance yako, kumonitor mizigo yako. Kwa hiyo nawaombeni sana, isiishie tu kupata hii training, ila tunataka kufast track process ya kuwapata AO ambao ni manufacturers, na utaiona hii benefits nakuhakikishia, utaziona hizi benefits, kwa maana itakupunguzia gharama na itapunguza muda.
Kila kitu iwezavyo ili kuwa categorize watu ambao wana comply. Inatusaidia sana kupunguza administration cost ili tuziallocate kwenye maeneo ambayo yana risk zaidi. Kwa hiyo nikiongea sana nitakuwa nakosea, ila nawaombeni tupate wa AEO wengi wanao apply ili waweze kupata clearance. Wengi hapa labda mnatumia mawakala wa forodha, lakini sasa hivi tunafikiria hawa AEO wa mawakala wa forodha tuwape mpaka miaka 3. Hawa ambao sio AEO hapana, lakini wale AEO miaka 3 wanaomba leseni, kila baada ya miaka 3 ili awe na mikataba ya muda mirefu, kwa sababu ni mtu anayeaminiwa. Kwa hiyo nawaombeni sana mjifunze, mwe na interest ya kujifunza. Mkitaka tuwatume watu zaidi wa kuja kuwafundisha viwandani kwenu, tutakuja, kwa sababu tunataka hii scheme tupate watu wengi zaidi. Na sisi tumejifunza, the more mzigo unapotoka kwa haraka ndipo tunapopata kodi. Yaani ule usumbufu wa kukagua muda mrefu na kuhangaika unatupotezea muda, especially kwa wale ambao wana comply. Tulikuwa tunaangalia magari hit rate ya 1%, unaangalia container hit rate ya 2%. Yaani iko significant, ina maana kwamba kuna wadau wengi wanapata adhabu ya kukaguliwa at the price of others. Kwa hiyo tukiweza kuwaachia wale wanao comply, then tutaweza ku concentrate na wale ambao hawa comply, ili na nyinyi mtakuwa ni kitu cha mfano cha kuiga. Kwa hiyo niwaombeni sana. Nilikuwa nimeandaa speech hapa lakini ya Kiingereza, sasa mmekuta tunaongea Kiswahili basi. Lakini point yangu niliyokuwa nasema ni kwamba kuna msemo wa Kiingereza unasema the best time to plant tree was 20 years ago, lakini the best time is now kwenu kujisajili na hii AEO. Mwaka jana tulikuwa na AEO sijui 9, sasa hivi tumefika 47, 47 kama sikosei. Unaona wengi wameshatambua. Tulikutana na Pepsi sijui wako hapa. Pepsi wako wao sijui wameshapata. Wanahitaji mzigo wao ufike kwa wakati. Yaani kuna hiki wanaita reorder economic quantity nani. Wanahitaji mzigo ufike kwa wakati. Ukisoma gharama ambazo wateja wanalipa kutokana na kodi za fee za adhabu za kukaa bandarini, utaelewa kwamba speed ni kitu cha muhimu sana. Yaani kama tuna uwezo wa kufikia kile kiwango cha umeshusha mzigo, unalenga gari unatoka. Umeshusha mzigo, mzigo umeshuka kwenye gari unakuja kuchukua. Itatusaidia sana. Na sisi tunachohitaji ni hiyo confidence ya kwamba kodi iliyopita, yani mzigo uliopita wamedeclare vizuri. Na manufacturers ni watu ambao wao kwa kiasi kikubwa wana keep records, na mfahamu kwamba mfumo wa forodha unaunganishwa na mfumo wa kodi za ndani. Kwa wakati unatuma zile VAT return zako na wapi, source lazima itoke forodha. Kwa hiyo itatusaidia. So nimalize kwa kuwashukuru hata kwa ile interest ya kuja kusikiliza, lakini narudia tena kuwaomba tusiishie hapa.